Kikosi hicho cha wanajeshi 60 kutoka Kenya wanafanya idadi ya walinda amani wa Afrika Mashariki nchini DRC kuwa 160 baada ya wengine 100 kuwasili Goma mwishoni mwa wiki iliyopita.
J'espère qu'avec votre arrivée, beaucoup de choses vont changer.
Natumai kwa ujio wenu mambo mengi yatabadilika na tutabadilika na kuwa na dhamira ya kuleta amani katika nchi yetu ya DRC.
Évoluer dans une mission afin de ramener la paix dans notre pays, la RDC, avec comme priorité M23, cette agression rwandaise, y compris les FDLR aussi, et le reste des groupes armés locaux.
Walengwa wakubwa ni M23 na uchokozi huu wa Rwanda, ikiwa ni pamoja na FDLR na wengineo wenyeji wenye silaha.
Force commander, that is very clear to me.
Kama kamanda wa jeshi ambalo liko wazi kwangu, tuko hapa kulinda na kutetea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma, ikiwa ni pamoja na makao makuu ya jeshi la kanda, wakati taratibu zingine zinaendelea.
As the rest of the processes continues.
Mwezi Aprili mwaka huu, viongozi wa Afrika Mashariki walikubaliana kuunda jeshi mashariki mwa DRC, lakini ukubwa wa mtazamo wa jeshi hilo ni suala ambalo bado haliko wazi. Licha ya kauli rasmi ya serikali ya Rwanda kukana kuhusika na kikundi cha M23, ripoti ambayo imesomwa na shirika la habari la Ufaransa AFP kwenda Umoja wa Mataifa mwezi Agosti mwaka huu imetaja Rwanda kushirikiana na wanamgambo hao wa M23. Rwanda nayo kwa upande wake imeshutumu DR Congo kwa kushirikiana na wapiganaji wa Kihutu ambao walikimbilia Kongo baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Hata hivyo, DRC inakana kushirikiana na wapiganaji hao wa Kihutu. Abu Yusuf, Azam News.